Wito umetolewa kwa akina mama katika eneo la Magharibi kujiimarisha kiuchumi badala ya kuwategemea waume zao, jambo ambalo limetajwa kuchangia dhuluma za kijinsia.
Kwa mujibu wa vuguvugu la mama kutoka eneo la Magharibi linalofahamika kama Daughters of Mulembe, enzi za wanawake katika jamii kupuuzwa kwa kukosa mchango kiuchumi zimepitwa na wakati, na sasa ni wakati mwafaka wanawake kuungana na kujiimarisha kiuchumi. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wa vuguvugu hilo Lilian Lumonya na katibu mkuu Mercy Wanyonyi, wamesema kuwa wameanzisha muungano huo ili kuwapa kina mama changamoto la kufanya bidii na kujiondoa kwa utumwa.
Ningependa kuelezea wamama ya kwamba we are ordinary people, we are ordinary women, but what I know is that we can do extraordinary things. For instance, this unity is not easy. We are women from different spaces, wale ambao wana kazi, wale ambao hawana kazi, lakini tukifanya kila kitu kwa pamoja, utapata kwamba tutainuana na sisi sote tutainuka.
I take this chance to welcome all our women. It doesn't matter what you're doing. It doesn't matter the race you are. It doesn't matter the color. It doesn't matter the tribe. As long as you are a daughter of Western region, we welcome you and we still have room for every one of us.
Economically, you are going to empower each one of us, having an entrepreneur mind in each one of us so that we build each one. We don't want to see an issue whereby us ladies, we go begging people on the streets. But if you see one another having a given entrepreneur, we shall be there to uplift one another.
Wakizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano wao mjini Busia, vuguvugu hilo limewataka viongozi kutoka eneo la Magharibi kuwaunga mkono kwenye azma yao ya kuwainua kina mama kiuchumi na kuimarisha umoja wao eneo la Magharibi.
I would ask all leaders to join us. We know that a journey of 1,000 miles begins with one step. And there is an idea whose time has come. And therefore we will go out, get mashinani and reach out to every other person to be able to preach this. With time, we are so sure that we would be able to achieve the unity we are crying for.
Basically, for a long time in the Western region, we've not really been united. But because we are daughters, because we are women, because we are mothers, we have decided to come together and sit down as women, sit down as daughters of Mulembe and unite so that we can be able to empower ourselves, we can be able to educate ourselves, we can be able to have information about the policies that affect women and every other thing that is women-oriented.
Aidha, wamewahimiza vijana kutokubali kutumika na wanasiasa kuzua vurugu hasa wakati wa mikutano za kisiasa.
Ninaambia youths tuache kutumika. Ni kweli tumejua youths wamekuwa wakitumika mara mingi, lakini ni kwa wakati wetu kusimama. I know that an informed mind is not easily swayed. So we are coming from information is power and knowledge. That for any decision we have to make, we need to understand and know what is happening within us.
And we want to request our fellow boy child that kindly let us avoid the issue of arrogancy, the issue of using our youths. It is not actually a good idea. Us as daughters of Mulembe and as mamas, the way the word goes, or the name goes Mulembe, we are there for unity.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha awamu ya kwanza, awamu ya habari baada ya mapumziko.